Shikamoo yako. Naomba nitie mama yako.
Huo umesikia mamangu yupo, lakini kaniambia hivi nisiseme kama yupo ndani.
Aha, kumbe alikwambia usiseme. Hodi. Naomba utoke nje dada.
Jamani nini tena jamani?
Nini tena? Ulifikiria nini? Dada, nahitaji pesa yangu eh. Sipendi tabia yako kunizungusha zungusha. Tarehe 5 dada, tarehe 10 utachukua jina la 5, utachukua. Naomba pesa yangu dada. Naamka asubuhi saa 9 kwenda kutafuta hiyo hela. Usizani nakupa bure. Kama ulisha watoto wako, ulisha mume wako, mimi hainihusu. Ninachotaka dada, pesa yangu 250,000. Naomba pesa yangu. Sina maongezi mengi. Uliwadhulumu ni hao, sio bibi dada. Pesa yangu hailiwi. Naomba pesa yangu. Dada, naomba pesa yangu.
Shoga yangu.
Sitaki mdomo.
Basi niache na mimi niongee, sio sitaki mdomo.
Naomba pesa yangu, sitaki kelele. Sija kucheka hapa. Dada, sichekeshi.
Jamani na
Nipe pesa yangu, sitaki lingine. Nataka pesa yangu.
dada, naona msamaha umekushinda. Msamaha umekushinda. Maana umekuja wa moto, kuja kudai madeni kuwa tila tala.
Kwa hiyo wewe unasemaje?
Mbona kuja wa moto hivyo?
Wewe unasemaje?
Yaani umekuja mwingi vibaya mno yani.
Aha, kumbe.
Watu wanadai sasa nasemaje?
Sasa dada, naomba nisikilize.
Sikudai, sijui sikulipi, utajua wewe.
Nisikilize dada. Sina maneno mengi.
Sikulipi.
Maneno yangu haya mawili.
Ya, ongeza manne.
Iwe kwa halali utalipa, iwe kwa haramu utalipa.
Mawili yanitoshi. Ndio nishakwambia.
Changu akiliwi dada, chezea. Chezea hao hao.
Utajijua wewe. Na silipi. Nishakwambia na silipi. Kuja kwa tila tala. Unadaiji hivyo? Eh? Silipi, nishakwambia silipi. Wewe vipi wewe? Dai kwa taratibu. Unakudai juu juu wa moto. Wewe vipi wewe? Shefu na silipi mbwa. Wewe. Natafuta pakula leo. Pumbavu nini? Sijui umenielewa? Tena kusanya makubasi yako haya. Katafute baba yako. Wewe unajua mimi nahangaika vipi? Nakopa, naiba na nyang'anya kwa ajili yenu. Wewe nimekwambia mimi mtu akija usimwambie mama yupo. Wewe toto mbea wewe. Pau toka. Jinga wewe. Takurudia mimi. Nirudi. Nirudi. Au usiingie humu ndani. Rudi toka nenda kwa babako.
Ah, shoga yangu, maana umenipigia simu haraka haraka, njoo tukutane kijiwe Nongwa. Haya, kulikoni?
Yaani mambo ndo kama hivyo. Nilivyokuelezea kwenye simu ndo vile vile shoga yangu. Yule bibi asubuhi si asinifuate. Yule tulienda kumkopa wewe kanizamini.
Ile unaenda kwa 250,000.
Yule Nyamiziwa.
Ehe.
Dada Nyamiziwa kanizalilisha.
Mtaa mzima.
Eye, kwanza picha linaanza. Alioniponza mwanangu. Mwanangu mwenyewe yule mtu kwenye hii tumbo hili. Nimemweka miezi tisa, miezi 9 tumboni.
Kafanyaje tena mwanao?
Si nilimwambia akija mtu wowote kwa sababu najijua mimi nina vimeo.
Ehe.
Usimwambie kwamba mimi niko ndani. Yule mtoto si akajichanganya. Mimi nikajibana nyuma nasikia yote aliyokuwa anamwambia yule. Sikia nakwambia. Mama yupo. Ila akaniambia akija mtu nimwambie hayupo. Dada.
We.
Hey. Fanya kama unaona, yani reaction fanya kama unaona.
Shoga, mtoto kakunyosha. Tena kakunyosha sana, sio kidogo. Mbona kakufedhesha dada? Ila nawe shoga yangu, tuje hapo hapo. Uwage unalipa madeni ya watu. Dada, sasa ni mwezi toka umekopa. Wewe unataka mimi nije nibebewe TV ndani, nije nibebewe vitu, unajua wadhamini nao. Uchao una kazi dada. Hey.
Shanigeuka tena cha wangu. Shasahau kile 30,000 changu nikakupa. Deni nalienyeka mwenyewe 30,000 nikakutia.
Sasa 30,000 si ndio ile ya kuwa mdhamini? Mtaa mzima ulitaka kudhamini wamekukatalia. Udugu wako ndo mimi ukanipa nikanywe bia, kwani shilingi ngapi?
Watu wote hapa mtaani wakienda kukopa watu wanatoa 10,000. Eh? Mimi nimekutia nyekundu tatu Simba za Msimbazi shoga yangu. Leo hii unanisemea hivyo mie wewe. Kumbe ndo uko hivyo. Sikutegemea kama una hiyo rangi.
Usinisimamie kama injini, sikiliza nikwambie. Dawa ya deni ni kulipa. Yaani nakwambia hivi, kama ushoga ndo ufe hivyo. Lakini dawa ya deni ni kulipa. Shoga yangu tunakuvumilia. Mtaa mzima kila mtu anaongea semeni Nongwa, anakwambia halipi hela. Lipa.
Kumbe ndo uko hivyo. Mashoga wengine bye bye. Yaani washoga bye bye jamani, sijawahi kutegemea. Shoga shoga gani? Huu shoga nitamtema. Nimewatema mashoga 30.
Nitamshindwa yeye mmoja? Kwanza mimi ndo jeshi la mtu mmoja mjini. Na nitakopa na silipi. Yaani kiufupi mimi ndo mkopaji direct maarufu hapa mjini. Watanitafuta Dar es Salaam mzima namba liwani, na mimi ndo nitakuwa nani mpaka nitapewa cheo kwenye ukopaji, nitakuwa mwenyekiti maalum. Yaani mtu yote mtaani hapa au kiufupi yani Dar es Salaam mzima, mtu akopi bila kunifuata mimi. Yaani hiyo ndo section naitaka. Kila sehemu nataka niwe na deni nikitembea, kwenye uso, kwenye paja, yani hivyo, yani mambo murwa murwa na silipi madeni. Kwenda bwana kwenda. Po!